Maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wizara kuhakikisha sekta ya milki, real estate sector, inatoa majawabu ya matatizo ya makazi kwenye taifa letu. Leo kila kijana anayemaliza shule, anayemaliza chuo, anayeanza maisha ana kazi ya kuwa kampuni ya real estate ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Aende akatafute kiwanja. Mnafahamu na maneno mengi na wenye vitu wa mitaa na wenyewe ni real estate companies nyingine, na wana majukumu yao ya kisheria ambao hawataki kuyafanya, wamekita majukumu ya ardhi. Akanunue kiwanja. Asilimia kubwa marafiki zangu kila nikiamka atanitumia hati kwenye WhatsApp, Mheshimiwa Waziri, niangalizie hiyo kama naweza kununua. Alafu akinunua atafute architect amchoree au ajichoree mwenyewe, atafute fundi amsimamie, wapelekane polisi, ajenge nyumba, amalize, ahamie, avute umeme kwa nguzo atazoambiwa na TANESCO, atengeneze barabara. Kwa kila Mtanzania anakuwa ndio Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Kwa muda Mtanzania anaotumia na kama atafika salama, maana wako wanaotapeliwa kwenye wakati wa ardhi, wako wanaotapeliwa na mafundi, mpaka akifika mwisho, huu muda na gharama ni muda ambao ungepashwa autumie kujenga uchumi wa taifa hili. Kwa project kama hiyo wanaoifanya Coral Properties ni project ambayo inataka Mtanzania muda wake autumie kufanya kazi yake, kama anafanya kazi, kama anafanya biashara, kama yuko serikalini, alafu kuwe na wenzetu ambao wanafanya kazi ya ku develop makazi, alafu wakutane siku kama ya leo, huyu ameshafanya kazi ana pesa na huyu amesha develop makazi, ili wauziane, ili muda atakaotumia yeye uwe ni katika kujizalishia kipato binafsi na kukuza uchumi wa taifa. Nimesema hapa awali kwamba sijajua bei ya nyumba na sijataka kuuliza, sababu nikiuliza nitakuwa nimeacha kazi iliyonileta hapa kuja tu kuzindua hii shughuli, lakini naweza kukuhakikishia sehemu yoyote ambayo imejengwa nyumba na kampuni ya uendelezaji milki, wewe ukinunua gharama yake kwa namna yoyote, kwa maana gharama ya pesa, ya muda na ile stress ambayo ungeichukua ungefanya mwenyewe, gharama hii inakuwa ni ndogo. Nimemwelekeza mkurugenzi wa real estate wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na nimeshamwelekeza katibu mkuu wa wizara tuhakikishe kwa haraka sheria ya real estate inaenda bungeni ili nchi hii sasa iwe na sheria inayosimamia sekta ya milki. Matatizo ni mengi huko mtaani. Dalali anachukua kodi ya mtu ya mwezi mmoja, hakuna sheria inayosema achukue wala asichukue. Ukienda kununua kiwanja unampa mtu asilimia 10, hakuna sheria inayosema achukue wala asichukue. Leo mtu anataka kodi ya mwaka mzima, ta kodi ya miezi 6. Hivi mtu mwenye mshahara wa shilingi 300,000 chukulie, anapanga chumba cha shilingi 50,000. Ukitaka kodi ya mwaka mzima ni shilingi 600,000. Anaitoa wapi na mshahara wake ni shilingi 300,000? Naweza mkawa mna wizara yenye kupaswa kusimamia milki ikaacha majukumu ya kusimamia wananchi na upangaji, ikafanya kazi ya kutengeneza wezi. So the only way is mfanyakazi anaweza kupata shilingi 600,000 ya ghafla kwenda kulipa kodi. Lakini hata kwenye maeneo ya upimaji wa ardhi, na mkurugenzi utaangalia ratiba yangu, na kwa kuwa sipendi kuita watu Dodoma, ndani ya wiki inayokuja kama nitakuwa Dar es Salaam, uniitie hawa wadau ili niwape majukumu ambayo na wewe yatakusaidia. Sasa pale wizarani nikiwaeleza tofauti ya kugawa vipande vya ardhi na tofauti ya kudevelop viwanja, wengi wao hawanielewi. Tanzania tumezoea wizara na makampuni binafsi kwenda kuchukua mashamba sehemu, kugawa vipande na kuwauzia watu, kipande ambacho hata ukitaka kufika huwezi. Jambo la kwanza utaanza gharama ya kukodisha greda. Yaani leo kila Mtanzania ni kampuni ya ujenzi. Utajua bei ya kukodisha greda na bei ya mafuta na bei ya operator ili ufike kwenye kiwanja chako. Kazi ya pili, ukipata kutaka kuanza ujenzi, lazima gari la vifaa likija linase na lishushe kama ni mchanga ama ni matofali mita 300 kwenye kiwanja chako, alafu watu wengine wabebe walete kwenye kiwanja.
Ukijenga ufanikiwa kumaliza, utaka kuvuta umeme lazima ulipie gharama kubwa, kwa sababu umeme uko mbali. Utaka kuleta maji, aidha uchimbe kisima chako wewe mwenyewe. Na kila nyumba, nyinyi mko Dar es Salaam nafahamu, kila nyumba ina tenki juu na ina septic tank chini. Ni kwamba watu pesa wanayo, ila sisi wenye dhamana ya kusimamia serikali tumeshindwa kuwa na akili ya kuhakikisha huyu mtu hii pesa atayoitumia kuchonga barabara, kututa vifaa vya ujenzi, kuchimba kisima, kuweka tenki juu, kuweka sewage chini, kuweka ukuta wake, kuweka mlinzi wake, sisi tunamfacilitate ili badala ya kupima vipande vya ardhi na kuvigawa, tupime maeneo ambayo ni miji tarajiwa ya kuishi. Mtu akilipia kiwanja awe amekuta barabara, amekuta umeme, amekuta maji, amekuta maji taka, amekuta fiber ya internet, amekuta taa barabarani, amekuta kuna msanifu ameshasanifu nyumba za eneo lile, amekuta kuna wajenzi wanaweza kujenga, ili apunguze stress, na kwa namna yoyote it's an economy of scale, gharama yake itakuwa chini kuliko kumtelekeza akafanya yeye